Kwa nini shambulio la Israeli na Marekani dhidi ya Iran limetoa pigo kubwa kwa NPT? Tovuti ya Kiingereza Al Jazeera imezungumzia matokeo ya hujuma za karibuni za Marekani na Wazayuni katika ardhi ya Iran na vituo vyake vya nyuklia na kuandika kwamba vita vya siku 12 havijafanikiwa chochote isipokuwa kuharibu uaminifu wa kiwango fulani uliokuwepo kuhusiana na mkataba wa kuzuia usambazaji wa nyuklia NPT. Natija ambayo sasa nchi nyingi zimefikia kutokana na vita vya siku 12 kati ya Iran na Israeli pamoja na Marekani ni kwamba kuwa mwanachama wa NPT sio hakikisho tena la kudhaminiwa usalama wa nyuklia. Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza ushindi wa haraka baada ya kulipua vituo vya nyuklia vya Iran, huku utawala wake ukidai kuwa dunia sasa ni mahala salama zaidi baada ya shambulio hilo kuharibu uwezo wa Iran wa eti kutengeneza silaha za nyuklia. Ingawa kiwango cha uharibifu wa mpango wa nyuklia wa Iran bado hakijajulikana, lakini mfumo uliokuwa ukidhibiti usambazaji wa silaha za nyuklia na ambao umekuwa ukisimamia na kuweka wazi shughuli za mpango huo kwa miaka mingi sasa umesambaratika. Al Jazeera ya Kiingereza imesisitiza kwamba hatua hii ya kijeshi yenye mtazamo finyu, badala ya kudhibiti kuenea kwa silaha za nyuklia, inaweza kuongeza tishio la nyuklia ambalo lilikusudiwa kudhibitiwa na mfumo huo na hivyo kuhatarisha usalama wa sio tu Asia Magharibi bali ulimwengu mzima. Kwa hakika, kwa kulipua vituo vinavyosimamiwa na shirika la Atomic, Marekani imeyathibitishia mataifa yasiyo na silaha zake za nyuklia kwamba ushirikiano na chombo hicho cha usimamizi cha Umoja wa Mataifa hauyadhamini usalama wowote. Hii ni katika hali ambayo mpango mzima wa nyuklia wa Iran umekuwa ukifuatiliwa na kusimamiwa kwa karibu na kwa miongo kadhaa na wakala wa shirika la Atomic duniani. Hatua ya Marekani na Israeli ya kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran katika hali ambayo Iran bado ni mwanachama hai wa NPT imepelekea bunge la Iran kupitisha sheria kusimamisha kwa muda ushirikiano wowote na wakala wa kimataifa wa nishati ya Atomic. Donald Trump, rais mtatanishi wa Marekani ambaye alihudumia pakubwa Israeli katika muhula wake wa kwanza, amekuwa akiunga mkono sera na vitendo vya uadui vya utawala huo wa Kizayuni dhidi ya Iran tangu mwanzoni mwa uongozi wake. Januari mwaka huu, ambapo sio tu inatekeleza kampeni ya mashinikizo ya juu zaidi dhidi ya Iran, bali pia imekuwa ikifanya mazungumzo ya kidhahiri tu na Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia na wakati huo huo kuidhinisha mashambulio ya kijeshi yafanyike dhidi yake. Kuhusiana na hilo, alirudia matakwa yake ya awali ya kumtumia barua kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ambaye hatimaye ilipelekea kufanyika duru tano za mazungumzo yasiyo moja kwa moja kati ya Iran na Marekani yakipatanishwa na Oman. Wakati duru ya sita mazungumzo hayo ilipangwa kufanyika tarehe 15 Juni, utawala wa Kizayuni kwa mipango na ushirikiano wa Marekani ulifanya mashambulizi ya anga dhidi ya shabaha mbalimbali nchini Iran asubuhi ya Ijumaa Juni 13. Katika mashambulizi hayo haramu ambayo yalikiuka wazi hati ya Umoja wa Mataifa, maeneo ya kijeshi, vituo vya nyuklia na makazi ya Iran yalilengwa na kupelekea kuwa washahidi makamanda wa ngazi za juu wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia, wanajeshi na wasio wanajeshi. Kisha asubuhi ya Jumapili Juni 22, Marekani ilishambulia maeneo ya urutubishaji urani ya Natanz na Fordo na kituo cha nyuklia cha Isfahan. Awali vituo hivi pamoja na kituo cha maji mazito na kinu cha nyuklia kinachoendelea kujengwa huko Handab Arak vilikuwa tayari vimelengwa katika mashambulio ya anga ya Israeli. Jambo la kuzingatiwa ni kwamba Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, katika taarifa yake baada ya mashambulizi ya utawala huo dhidi ya Iran, alidai kwa jazba kwamba operesheni ya utawala huo ililenga kuharibu miundombinu ya nyuklia na makombora ya Iran. Hii ni pamoja na ukweli kwamba kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni marufuku kushambulia na kuharibu vituo vya nyuklia, ambapo hata katika vita na migogoro ya baada ya vita vya pili vya dunia, isipokuwa wakati wa vita vya Ukraine na katika hali nadra sana, hakuna upande wowote katika migogoro hiyo uliojaribu kushambulia miundombinu ya nyuklia. Israeli imeshambulia vituo vya nyuklia vya Iran kwa kisingizio kuwa inajaribu kuunda silaha za nyuklia, ingawa yenyewe ina rundiko kubwa la silaha za nyuklia. Utawala wa Kizayuni unaripotiwa kuwa na vichwa 75 hadi 200 vya nyuklia, lakini pamoja na hayo hauruhusu ukaguzi wa kimataifa kufanyika katika vituo vyake vya nyuklia, licha ya ukweli kwamba nchi za eneo mara zote zimetoa wito wa Mashariki ya Kati kutokuwa na silaha za nyuklia, lakini utawala huo umepuuza suala hilo na unaendelea kujirundikia silaha hizo hatari. Licha kuwa mwanachama wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic, lakini Israeli imekataa kujiunga na mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT, wakati Iran ni mwanachama kamili wa mkataba huo tangu mwaka 1970.
Kwa muhtasari ni kuwa mashambulizi ya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran yameanzisha uzushi hatari, ikimaanisha kwamba ingawa Iran ilifungua vituo vyake vya nyuklia kwa wakaguzi wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic na kubakia ndani ya mfumo wa mazungumzo, lakini imeshambuliwa kijeshi. Iwapo nchi nyingine zitafikia natija kuwa kuheshimu mkataba wa NPT na kuruhusu ukaguzi ufanyike kwenye vituo vyao vya nyuklia hakutazilinda dhidi ya mashambulizi na vitisho, basi njia pekee ya kujidhaminia usalama ni kubuni kizuizi cha nyuklia. Kwa mfano, Marekani iliacha kufikiria kushambulia vituo vya nyuklia vya Korea Kaskazini baada ya nchi hiyo kujipatia silaha za nyuklia. Kwa hivyo, dhihirisho hili la ubabe na utumiaji mabavu la Marekani na Israeli katika kuvishambulia vituo vya nyuklia vya Iran, hata kama litarudisha nyuma kwa muda mpango wa nyuklia wa Iran, lakini sasa imehatarisha mkataba wa NPT na utulivu wa eneo. Ni wazi kuwa mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya vituo vya amani vya nyuklia vya Iran ni makosa makubwa ya kistratejia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza inaripoti kuwa wanajeshi wa Israeli wamewaua shahidi zaidi ya Wapalestina 300 katika muda wa saa 48 zilizopita, ambapo Israeli ilifanya mauaji ya kimbari 26. Idadi ya waliouawa shahidi Gaza inaendelea kuongezeka huku kukiwa na upatanishi wa kikanda wa mazungumzo kusitisha mapigano, huku zaidi ya Wapalestina 300 wakiuawa katika siku mbili zilizopita, kulingana na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza. Pia kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, Wapalestina wasiopungua 118 wakiwemo waombaji misaada 12 wameuawa na wengine 581 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Hapo awali vyanzo vya matibabu vya Gaza viliripoti kwamba watu wasiopungua 33 waliuawa Alhamis wakati wakitafuta chakula katika vituo vya misaada. Wakati huo huo, ripota maalum wa hali ya haki za binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu amesema kuwa makampuni kadhaa ya kimataifa yanahusika katika mauaji ya kimbari ya Gaza. Vile vile, huku vyombo vya habari vya Israeli vikifichua kidogo kidogo kiwango cha uharibifu uliosababishwa na jibu la makombora ya Iran, maafisa wanakiri kwamba eneo la Tel Aviv limepata uharibifu mkubwa wa kimuundo ambao utachukua miaka kukarabatiwa. Eren Ben Eliezer, mpangaji wa eneo la Tel Aviv katika mamlaka ya mipango ya Israeli, amesema eneo la Tel Aviv lenye watu wengi limepata uharibifu mkubwa zaidi. Zaidi ya majengo makubwa 200 yameharibiwa vibaya, ambayo mengi yatahitaji kubomolewa kabisa. Mchakato wa kujenga upya utachukua miaka kadhaa. Kulingana na Maariv, gazeti la Kiebrania la Israeli, Tel Aviv ilirekodi idadi kubwa zaidi ya uharibifu wa majengo kutokana na mashambulio ya makombora ya Iran yaliyofanywa kujibu uchokozi na hujuma ya Israeli dhidi ya ardhi ya Iran iliyoanza Juni 13. Takriban majengo makubwa 200 yalipata uharibifu makubwa wa kimuundo, huku kadhaa yakihitaji kubomolewa kabisa. Makala hiyo inaongeza kuwa Ramat Gan, Bat Yam, Holon na Bnei Brak ni maeneo ambayo yalipata uharibifu mkubwa sana, kwani makombora yalipiga moja kwa moja maeneo mengi katika miji hii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wa Iran wasiopungua asilimia 77 wameeleza kuwa wanahisi kuwa na fahari kubwa kufuatia jibu lililotolewa na vikosi vya ulinzi mkabala wa uvamizi wa Israeli dhidi ya Iran. Takwimu hii ni kwa mujibu wa utafiti ulioendeshwa na kitengo cha utafiti cha shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Utafiti huo ulioendeshwa mwezi Juni katika mji wa Teheran na katika miji mingine 32 ya Iran ulijumuisha watu 4943 wenye umri kuanzia miaka 15 na kuendelea. Asilimia 51.6 ya walioshiriki walikuwa wanaume na wanawake walikuwa asilimia 48.4. Asilimia 77 ya waliohojiwa wamesema kuwa wanaona fahari kubwa kufuatia kuvurumishwa makombora na ndege zisizo na rubani za Iran kama jibu la kulipiza kisasi kwa uchokozi usio na msingi na kinyume cha sheria wa utawala wa Kizayuni dhidi ya umoja wa ardhi ya Iran. Utafiti huu unatajwa umedhihirisha uungaji mkono wa wananchi kwa operesheni ya Ahadi ya Kweli ya tatu iliyotekelezwa na Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu iliyowaunganisha pamoja wananchi dhidi ya adui mvamizi. Vile vile, Meja Jenerali Abdulrahim Mousavi, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Iran, amewaonya maadui kwamba watapata kipigo kikali zaidi iwapo wataanzisha uchokozi mpya dhidi ya Iran. Mousavi ametamka hayo katika mkutano na waandishi wa habari pembezoni mwa shughuli ya kuwaenzi mashahidi wa vita vya karibuni vya siku 12 vilivyoanzishwa na Israeli dhidi ya Iran. Utawala wa Kizayuni uliishambulia Iran katika kitendo cha uchokozi cha tarehe 13 mwezi Juni na kuwaua shahidi maafisa wakuu wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia na mamia ya raia katika mashambulizi yaliyolenga makazi ya raia. Juni 22 mwaka huu, Marekani ilijiunga katika vita hivyo kwa kuvishambulia vituo vikuu vitatu vya nyuklia vya Iran, ambapo Iran pia ilijibu kwa nguvu hujuma hiyo dhidi yake kwa kuvurumisha droni na makombora ballistic katika maeneo kadhaa muhimu kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa. Juni 24 pia, yaani masaa kadhaa kabla ya kuanza kutekelezwa usitishaji vita, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilipiga kwa makombora kambi kuu ya kijeshi ya Marekani huko Qatar, ikiwa ni katika kujibu mashambulizi dhidi ya vituo vyake vya nyuklia. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran amesema Teherani haitashiriki tena mazungumzo ya nyuklia isipokuwa pale Marekani itakapoonyesha dhamira ya kweli ya diplomasia na kuacha kuitumia kama chombo cha mashinikizo au udanganyifu. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.